Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo muumba wa kila kitu kinachoonekana katika ulimwengu huu, na katika ule uumbaji wake amemuumba Adam pamoja na kizazi chake, na ndani yake akakiwekea nyenzo maalumu za kuuendesha ulimwengu huu. Katika nyenzo kuu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika mwili wa binadamu si nyingine bali ni nyenzo ya akili. Na wanachuoni wanaeleza kuwa akili, taarifu yake, maana yake ni alatu tamyizi wal idrak, ni chombo maalum kinachoweza kupambanua zuri na baya, kubwa na dogo na kadhalika, na pia kujua uhakika na uhalisia wa jambo namna lilivyo. Isipokuwa wakasisitiza kuwa akili ijapokuwa na uhodari wake wote unaoweza kufanya mabadiliko makubwa kabisa, haiwezi kupatia isipokuwa lazima iambatane na tauhid, yani ipate elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili hiyo ikipata nafasi hiyo ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hapo imeswibu na imepatia. Na ili kujua kuwa jambo hili la akili lina nafasi kubwa kwetu sisi, nenda katika Suratul Ahzab aya ya 72. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya maonyesho ama maonesho maalum kama maonesho ya kibiashara, akaiweka amana. Hiyo amana wanachuoni wanasema ni akili. Mwenyezi Mungu aliiweka, halafu akaiweka wazi kwa mbingu na ardhi pamoja na milima. Fa abaina an yahmilnaha, mbingu, ardhi pamoja na milima na viumbe wengine walikataa kuichukua ile, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwaambia amana hii nakupeni ya akili, ichukueni muitumie. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, walikataa kuichukua na wakajizuia kwa kuogopa kabisa kuichukua na kuitumia. Wahamalaha al-insan, amana ile akaichukua mwanadamu. Innahu kana dhaluman jahula, hakika huyo mwanadamu cha ajabu kabisa, yeye ndiye mwenye kujidhulumu na yeye ndiye amekuwa mpuuzi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Adam alayhi salatu wasalam na kizazi chake akili, lengo kubwa wasije wakaanguka. Kwa nini mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme innahu kana dhaluman jahula, hali ya kuwa eti mwanadamu huyu baada ya kuichukua akili bado akawa yeye ni mwenye kujidhulumu? Anajidhulumu vipi? Hali ya kuwa wote duniani tunaona namna watu wanavyofanya maendeleo, wenye akili namna wanavyoweka miundombinu na mambo yanakuwa mazuri na kila kitu kinaonekana, maendeleo kila baada ya siku yanaonekana, hasa katika karne hizi maendeleo yanazidi kwenda mbele. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu akasema innahu kana dhaluman jahula, hakika yake yeye ni mwenye kujidhulumu tena ni mpuuzi kabisa? Nini anakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia kuwa fanya maendeleo yoyote katika ulimwengu huu, fanya kitu chochote kilichokuwa kizuri, lakini ikiwa humtambui Allah, hutaki kutangaza neno la la ilaha illa Allah, basi umeangamia. Maana yake hujaitumia akili, umeitumia katika nafasi ndogo, na itakuja kukutesa huko siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye kuitumia akili yetu kwa sawa sawa. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waman nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi afala ya'qilun. Barakallahu lana bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni tena pia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mafundisho ya Qur'an, vitu ambavyo vinaweza kuisaidia akili kufanya kazi vizuri, wanasema wanachuoni ni mambo matatu. Cha kwanza moyo, la pili sikio, la tatu macho. Mambo haya, moyo ukipata nafasi ukawa umejua nini cha kushika, basi akili itakuwa inaweza kufanya kazi sawa sawa. Moyo huu ukiwa umekusanya makorokoro ambayo makorokoro hayo ni ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakika kabisa akili nayo itavurugika. Macho yakiwa yanatazama vitu ambavyo si vya sawasawa, akili nayo inavurugika. Masikio yakiwa yanasikia vitu ambavyo si vya sawasawa, pia akili inavurugika, kwa sababu kuna muunganiko mkubwa kati ya akili na vifaa hivi vitatu tulivyovitaja. Qur'ani inatueleza pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, wallahi hakika tumemuumba ama tumeumba majini wengi na wanadamu wengi, mwisho wao wataingia motoni. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, wallahi hakika tumewaumba majini wengi pamoja na wanadamu wengi, mwisho wao wataingia motoni. Kwa sababu gani? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini kupitia nyoyo hizo hawajui uongofu ni upi, hawajui haki ni ipi. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wanayo macho lakini kwa macho hayo hawaoni haki. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wanayo masikio hawasikilizi mawaidha ya Qur'ani, hawasikilizi mawaidha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawasikilizi mawaidha ya mashekhe. Ulaika kal an'am, kwa hali hii wanazo nyoyo, kwa nyoyo hizo hawatambui chochote. Wanayo macho, kwa kupitia macho hayo hawaoni haki. Wanayo masikio, kwa masikio hayo hawayatumii kusikiliza vitu vya sawasawa na kufata mawaidha aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu. Ulaika kal an'am, kwa hali hiyo tu hawa wanakuwa ni sawa na wanyama wanaofugwa. Wanachuoni wanaeleza kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afananishe Kwamba watu ambao hawatumii mioyo yao, hawatumii akili zao, kwa nini kawafananisha kuwa wao ni sawa na wanyama wanaofugwa? Wanyama wanaofugwa katika moja ya tabia zao ni tabia tatu tu: kula, kunywa na kustarehe. Kwa maana mwanadamu kama hawaidhiki kupitia moyo wake wala macho yake wala masikio yake, basi atakuwa anashughulika yeye katika ulimwengu ni kutafuta vitu vitatu tu. Atatafuta kula yake, atatafuta kunywa yake, akimaliza hapo ataingia kwenye starehe. Ulaika kal an'am, ni maneno makali kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatumia kwamba hao watakuwa ni kama wanyama wanaofugwa. Wakimaliza kula, wakimaliza kunywa, watarukaruka na kufurahi basi. Halafu mwisho Mwenyezi Mungu akasema bal hum adall. Yawezekana kabisa mwanadamu kwa kuwa kapewa nyenzo hizi, kapewa akili sawasawa, halafu bado anaishi kama mnyama, basi yeye ndio kapotoka zaidi, kwa sababu yule mnyama vile ndivyo alivyoumbiwa. Lakini wewe umepewa akili, alatu tamyizi wal idrak, umepewa chombo maalum cha kupambanua hili zuri, hili baya, na kujua haki ni ipi, jambo gani la sawasawa. Ukiishi kama mnyama, basi maana yake wewe umekuwa ni mpotofu zaidi kuliko hata huyo mnyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio wenye kujisahau, hao ndio wenye kughafilika. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao. Qur'ani katika Surat Ali Imran aya 190 inaweka wazi kabisa kuwa mtu awe na akili atakavyokuwa na akili, lakini kama atakuwa si mwenye kufanya ibada, hana akili, akili yake ina matatizo. Mwenyezi Mungu anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab, hakika katika umbo la mbingu na ardhi na tofauti inayopatikana usiku na mchana kuna dalili za wazi kwa wale wenye akili sawasawa. Watu wenye akili sawasawa ni kina nani? Alladhina, ni wale ambao yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wenye akili ni wale ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada hali ya kuwa wamesimama au wamelala au wamekaa, muda wote wao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, hata kama wanafanya maendeleo yao huko katika ofisi, kama ndio wamesimama wanafanya shughuli zao, hawamsahau Mwenyezi Mungu, watatekeleza yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kazi zile. Na kama wamekaa katika vikao, watakaa katika vikao hivyo wakiwa wanachunga misingi na utaratibu anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama wamelala pia watalala hali ya kuwa wanajua nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka, na watahakikisha ile mipaka yote wanaisimamia. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na siku zote wanatafakari namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili umbo la mbingu na ardhi. Mwisho kabisa, baada ya kutafakari vizuri sawa sawa, wanakubali na kusema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak. Rabbana, e Mola wetu, ma khalaqta hadha batila, hakika hujaumba huu ulimwengu huu bure bure tu, la, bali lipo lengo unalokusudia. Subhanak, utakasifu wa mawi, huna mapungufu wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqina adhaban nar, e Mola wetu tukinge na moto wa Jahannam. Tumejifunza kwamba hata kama unajiona wewe hufanikiwi katika ulimwengu huu, lakini ukipata bahati ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe una akili sawa sawa. Na wewe ambaye unafanikiwa sana katika ulimwengu huu lakini hupati nafasi ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika hujaitumia akili. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye kufaulu na kuitumia akili yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma arda an ashabihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khasatan amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma arda an ashabihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Aqimis salah.
Allahu Akbar.